Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia katika chaneli yetu, lakini kama bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa za kimichezo na kiburudani zaidi. Lakini hivi sasa tunakusogezea taarifa kutoka Jangwani kunako klabu ya Yanga, ambapo hii leo wameingia mkataba na mdhamini wao mkuu wa klabu hiyo SportPesa kwa kusaini kandarasi ya miaka mingine mitatu wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 12, ambapo kila mwaka Yanga atapata zaidi ya shilingi bilioni 4. Lakini awali kabisa Yanga walisaini mkataba wa kwanza na SportPesa mwaka 2017, mkataba wa miaka 5 ambapo walipokea kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa kipindi chote cha miaka 5. Kwa hiyo mkataba wa sasa hivi umekuwa ni mnono kutoka bilioni 5 kwa miaka 5 mpaka bilioni 12 kwa miaka 3, ambapo kila mwaka sasa Yanga itakuwa ikivuna kiasi cha shilingi bilioni 4. Mkataba huo utaendelea kuwanufaisha Yanga kwa sababu awali kabisa walikuwa hawapati fedha ama bonus kutoka kwa timu hiyo wakati wakishinda ubingwa wa kombe la FA, lakini katika safari hii basi mkurugenzi wa SportPesa Tanzania Abbas Tarimba amesema mkataba wa awali haukuwa wameweka FA Cup, lakini wakati huu kombe la FA yani Azam Sports Federation Cup wakifika tu fainali watapata shilingi milioni 75 Young Africans, lakini wakishinda fainali ya kombe la FA watapata shilingi milioni 112 kama bonus kwa ajili ya mdhamini wao huyo mkuu kutoka SportPesa. Kwa hiyo Yanga akiwa bingwa wa ligi atakula bonus ya milioni 150, lakini akiingia tu fainali ya FA atapata milioni 75 na akichukua kombe la FA atapata shilingi milioni 112. Hayo yote ni matunda ya mkataba mpya wa SportPesa ambaye ndiye mdhamini wao mkuu. Lakini kwa sasa Yanga inaendelea kujinafasi ikiwa pia inapata bonus nyingi kwelikweli, wakianza na SportPesa ambao wamesema watawapa bilioni 12 kwa kipindi cha miaka 3, lakini Azam TV ambao pia ni wadhamini wanatoa shilingi bilioni 34.8 kwa miaka 10, huku GSM wenyewe wakidhamini mauzo ya jezi, lakini GSM Form bila kusahau Kilinet ambao ni wasajili wa wanachama pamoja na Yanga App ambayo nayo pia inaendelea kuingiza mapato mengi kweli kweli. Kwa hivyo ndivyo ilivyo hii leo, mkataba mnono na wa kihistoria ukiingiwa mbele ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said pamoja na mkurugenzi wa utawala na udhibiti SportPesa ndugu Abbas Tarimba. Kwa hiyo mara baada ya mkataba huo, nini kitajiri na Yanga watafanyia nini pesa hizo ambazo watapewa na SportPesa? Na sisi tunaendelea kudadisi na kuchunguza, tuendelea kukujuza mengi zaidi. Hakikisha tunaendelea kufuatilia chaneli yetu ya JAhctive TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha una subscribe, like, share na comment ili uendelee kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kisport. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.